Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika kupeana taarifa mbalimbali, habari njema kwa taifa la Mungu, na tukiendelea kutekeleza utume huu kwa kuhabarishana, kushirikishana mambo kadha wa kadha yanayoendelea kujiri. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Nikukaribishe tuendelee na kupashana habari njema zile zinazoendelea kukiki kila siku, na hapa ndipo mahali pake. Hivyo basi nitangulie na kukupa neno hili. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kulia mgeuzie na la pili. Je, ndugu yangu, mimi na wewe tunaweza kuyavumilia hayo kweli? Hakika mtu akikuwasha kibao shavu la kulia utakubali kweli ukamgeuzia na shavu la kushoto? Ndivyo tunavyofundishwa katika mafundisho na maandiko matakatifu. Na mtu atakaye kushtaki na kulichukua shati lako, mwachie na koti pia. Inawezekana kwa siku hizi za leo mimi na wewe basi tumrudie Mwenyezi Mungu, na haya ndiyo mafundisho ambayo tunapewa tuweze kuyazingatia katika maisha yetu ya kila siku. Mtu yeyote akikulazimisha mwendo wa maili 1, nenda naye maili 2. Kwa hali ilivyo sasa, haya yawezekana, lakini nakuhakikishia yawezekana kwa Mungu. Hivyo tuendelee kufuata maandiko matakatifu. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo, kwa maana ya kwamba mtu akikufuata kukukopa mkopeshe, sio umdhihaki ama ukaachana naye. Ni vyema ukamsikiliza, msaidie, au huwezi kujua atakayekuja kukusaidia wewe. Hivyo ndugu yangu, ni maneno ama ujumbe ambao nimekuachia kwa siku ya leo. Karibu.
Watanzania wote iyelele iyelele, ni jukumu letu sote kumuomba Mungu atuzidishie amani iliyotawala ndani ya Watanzania. Hivyo yatupasa Watanzania tusali ili Mungu atuone huruma, atuzidishie amani.
Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ni ujumbe tu ambao nimefikiria, nimewaza kwa sauti kama wanavyosema Watanzania wengine, kukushirikisha wewe familia ya Mungu, ili tuendelee kutafakari haya yanayoendelea kujiri na mengineyo, ili yatukumbushe yale tunayopaswa kuyafanya, kuyatenda. Uwe ndugu yangu wewe Muislamu, uwe ndugu yangu wewe Mkristo, uwe ndugu yangu wewe usio upande wowote wa Kikristo ama wa Kiislamu, basi tuendelee kuyatafakari katika maisha yetu ya kila siku, tunapofanya shughuli zetu, tunapopewa uwezo mbali mbali na Mwenyezi Mungu kusimamia, kuendeleza uumbaji wake, basi tuwaze kwa sauti, kwa sifa na utukufu wake, ili tuendelee kushuhudia makuu yake, kwa maana ya tunu zake, na tuendelee kuzilinda na kuziendeleza. Basi karibu tuendelee kusikiliza yale ambayo tumekuwa tukielezwa na viongozi wetu wakati mchakato ama sakata hili la mkataba wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai ukiendelea ama likiendelea. Tumsikilize yale ambayo aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo aliyezungumza siku ya maadhimisho ya jubilei ya miaka 60 ya kanisa hilo. Na pia tutakwenda kumsikiliza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwaswavila Nyaisonga alichokizungumza siku ya upadirisho wa Padre Charles Mtuka katika kanisa la Yakobo Mtume, parokia ya Uyole, jimboni humo. Asante na nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Karibu.
Ili Mheshimiwa Rais mtimize wajibu wenu vema, lakini pia mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa.
So dakta kabisa, ni matumaini yangu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, umeyasikia yale ambayo ameyazungumza aliyekuwa mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, Askofu Dr. Frederick Onaeli Shoo kuhusiana na sakata la bandari ama mkataba wa bandari baina ya serikali yetu ya Tanzania na serikali ya Emirate ya Dubai. Nini wamekiona? Nini ushauri wao? Nini ambacho kila kiongozi wa dini amekizungumza kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu? Hivyo basi sasa twende tukasikilize kile ambacho alikizungumza Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Mhashamu Gervas John Mwaswavila Nyaisonga alichokizungumza, na hatimaye tuweze kushare, kulike na kukomenti. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo unayasikia kwa viongozi wetu hawa wakuu wa dini kwa ajili ya taifa la Mungu? Lakini nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Karibu.
Kwa hali hiyo, msikilize, mlitafakari kama namna yetu ya kutekeleza mausia ya Mungu kwa watu wake. Hatunakusudia kumtenga mtu wala kumgawanya mtu na mwingine, lakini tungependa na tumewahi kutamka, tungependa wote tuwe pamoja, serikali na wananchi, na hata kama kuna wageni nchini mwetu nao wajisikie vizuri katika nchi hii huru ambayo ina sifa ya pekee katika bara la Afrika. Na mahali pengi limesomwa, mahali pengine halijasomwa. Bahati mbaya, wale ambao hawajapata nafasi ya kulisikia likisomwa wanapata nafasi ya kusikia hoja ya kulipinga. Kwa hiyo inaendelea kuleta vurugu.
Sasa kwa hapa kwetu tunalisoma leo na litasomwa pia katika mazingira mengine, parokia zetu na popote ambapo watu wanapaswa kulitafakari.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, ni matumaini yangu umeyasikia kwa kina yale ambayo wameyazungumza viongozi wetu hao wakuu wa kidini, na umepata fursa ya kusikia neno kwa neno, na nimeona ni vema na haki kuweza kushirikisha vipande vipande ili tuendelee kujifunza zaidi na kuelewa zaidi, na hatimaye tuweze kushirikishana kwa kukubaliana, kwa kutokubaliana, kutokana na majadiliano tutakayoweza kuyaendeleza kupitia kuacha komenti zetu na vile vile kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Na si vibaya sana kama vyote hivyo haviwezekani kutokana na muda pengine, ama kutokana na majukumu uliokuwa nayo, ama kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika, basi unaweza ukapita, yani ukalike, lakini muhimu sana kusubscribe. Utakuwa umetenda vema na haki kushiriki katika utume huu wa upashanaji habari. Asante sana, sina la ziada, nikusihi endelea kufuatilia Upashanaji Media. Asante na kwaheri.